Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi.
Kweli. Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi.
Ninajua Yesu, pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Kwa ajili yako Yesu ninaweza yote. Kwa ajili yako Yesu unanitia nguvu. Kwa ajili yako Yesu unanifanikisha. Nami niko tayari kupokea mema, niko tayari kuziona baraka zako. Asante Bwana Yesu, nami nakutukuza, nami nakuadhimisha, nami nakuinua.
Tukuza. Nami nakuinua.
Asante Bwana Yesu kwa utukufu wako na kwa baraka zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa utukufu wako na kwa baraka zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako. Kuondoa kizazi cha umaskini, kuondoa kizazi cha umaskini.
Maskini.
Mithali sura ya 10 mstari wa 15. Mithali sura ya 10 mstari wa 15. Mithali sura ya 10 mstari ule wa 15 nisomee.
Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 15 nitasoma kwa jina la Yesu Mungu mkuu. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao.
Rudia tena.
Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuondoa kizazi cha nini? Cha umaskini. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4, neno linasema hawatakuwako maskini kwenu. Na tumesoma hiyo Mithali 10:15, uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Nisomee Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa 4.
15.
Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na ule mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Umaskini ni roho kamili. Umaskini ni roho kamili.
Amen.
Kama ilivyo magonjwa, magonjwa ni roho kamili, na umaskini ni roho.
Kamili.
Unapokataa maisha ya umaskini, Yesu atayaondoa kwenye maisha yako.
Amen.
Tulijifunza siku ile ya Jumanne kwamba tajiri ni tabia na maskini ni nini?
Ni tabia.
Kuna mtu anaweza kuonekana ni tajiri lakini ana tabia za umaskini zote,
Amen.
na kwake hakuna kitu ambacho anakivuna kwa furaha,
Amina.
anakivuna kwa masikitiko, kwa sababu masikitiko ni umaskini.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Baraka ya Bwana Yesu hutajirisha, nayo hachanganyi huzuni. Yesu anapokubariki anakutajirisha, lakini hachanganyi huzuni kwenye maisha yako.
Amen.
Unapokuwa ni mtu ambaye unataka Yesu akutendee mema, Lazima ukubali wewe uwe limbuko. Uwe limbuko. Limbuko ni kuwa mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Kuna watu ambao wamekuwa wazaliwa wa kwanza kwenye wokovu katika maisha yao.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kama ndugu zako wanafanikiwa na kuwa na utajiri kishirikina, wewe ukahama ukahamia kwa Yesu ili upate utajiri wa Yesu, lazima upitie changamoto.
Amina.
Kwa sababu katika ukoo wako, katika familia yako iliandikwa kwamba mtu akitaka kuwa tajiri lazima awe mshirikina.
Amina.
Kwa ili ufanikiwe lazima ukubali kuwa mzaliwa wa kwanza wa kufanikiwa upande wa Yesu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Wewe ni shahidi, kitu cha haki hakiji kiwepesi. Kitu cha haki huwa kina hatua, kina process ili ufanikiwe.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Baraka za Yesu, ukipanda kiwango fulani hautashuka, utaendelea kupanda.
Amina.
Ila utajiri wa kishetani, hata kama mtu alikuwa tajiri, anafika mahali hata baiskeli anakuwa hana tena.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu umaskini ni uangamivu
Amina.
wa umaskini wao.
Amen.
Na utajiri ni ukuta, ni mji wenye nguvu kwenye utajiri wao.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Mila zetu na kanuni zetu katika maisha yetu ya hapa duniani, hasa sisi wa Tanzania, mara nyingi hatuwawekei watoto akiba ya utajiri. Tunaishia kuwasomesha na kuwapa chakula na kuwapa mavazi.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ila wazungu tangu mtoto amezaliwa anafunguliwa akaunti, anakuwa na akaunti yake.
Amina.
Kwa hiyo anakuta ni kizazi cha utajiri, anaendelea nacho.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sasa kuna vitu lazima uviache kwenye maisha yako ili kuepuka umaskini.
Amina.
Kuna vitu katika maisha yako lazima uviache ili kuepuka nini?
Umaskini.
Umaskini. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajui au hawafahamu. Kuna umasikini wa kimwili na kuna umasikini wa kiroho. Sisi wote ambao tunamtegemea Yesu kwa maombi tumefanyika kuwa maskini wa roho.
Amen.
Maskini wa roho ni mtu ambaye Biblia inasema ufalme wa Mungu ni wake.
Amina.
Maombi. Unajua dhambi ni utajiri. Dhambi ni nini?
Ni utajiri.
Dhambi ni utajiri katika roho ya mtu. Unapokubali kufunga na kuomba, maana yake wewe umekubali kuwa maskini wa roho ili Yesu akutetee.
Amen.
Ili Yesu akufanikishe.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Biblia inasema maskini huomba, lakini tajiri hutumia ukali.
Amina.
Ile Mithali 18:23 utaandika pale, Mithali 18:23. Nasema kwa kuwa tumemtumaini Kristo katika mambo yetu yote tunayoyataka katika maisha yetu. Biblia inasema basi tu maskini kuliko watu wote. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajakijua na naomba hichi nikiseme hapa. Kuna maskini wa kidunia na kuna maskini katika ufalme wa Yesu.
Kwenye Biblia ukisikia neno linasema saidieni maskini, haikusema wale wanaokosa chakula, mavazi, nyumba, gari, labda na vitu vingine. Maskini, Biblia inaposema saidia maskini, maana yake ni wale ambao ni watakatifu katika ufalme wa Yesu. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wale ambao wako katika ufalme wa Yesu Kristo, Yesu anawatambua. Ndio wale ambao Zakayo alisema nusu ya mali yangu nawapa maskini. Lakini ukiangalia Yesu pale alikuwa na wanafunzi wake, kulikuwa kuna maskini pale. Lakini Zakayo alitamka mbele ya Yesu.
Amina.
Maana yake alijenga ufalme wa Yesu. Sema amen.
Amen.
Kama wewe una mahitaji na Yesu ana mahitaji, mwambie mwenzako.
Kama wewe una mahitaji na Yesu ana mahitaji.
Rudia tena.
Kama wewe una mahitaji na Yesu ana mahitaji.
Kama wewe una mahitaji na Yesu ana nini?
Ana mahitaji.
Ana mahitaji. Hakuna kitu ambacho Yesu anapendezwa nacho kama mtu kujenga ufalme wa Kristo.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana watu wengi waliojenga ufalme wa Kristo walihesabiwa haki bila kuangalia udhaifu wao au makosa yao.
Amina.
Walihesabiwa haki. Walihesabiwa haki kwa sababu wamejitoa kujenga ufalme wa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa mambo mawili leo tutakwenda kuiangalia yanayoleta umaskini kwa kiasi kikubwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na haya mambo mawili nayaorodhesha, alafu tutakwenda kusikia maandiko. Jambo la kwanza ni ulevi. Ulevi ni umaskini.
Amina.
Ulevi ni ufisadi.
Amen.
Najua mtu anaweza akabisha moja kwa moja akasema, ah, mbona kwenye ulevi ndo napata hela, ndo napata marafiki, ndo napata kazi. Ngoja nikusaidie. Na wanakula nyama kwa pupa.
Amen.
Wanakula nyama kwa pupa. Mwambie mwenzako, wewe unakulaga nyama kwa pupa.
Unakulaga nyama kwa pupa.
Mlevi atosheki na nyama. Nabii anasema anakula nyama kwa pupa.
Amen.
Maana kila palipo nyama yuko yeye.
Amina.
Kila penye harufu ya nyama yuko hapo hapo.
Amen.
Hula nyama kwa pupa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Na mlevi na mlafi huingia umaskini. Mlafi wa nyama, mlevi wa pombe huingia nini? Umaskini. Ukiangalia ulevi, hela iliyoenda kwenye ulevi unaweza usihesabu.
Amina.
Ni hela nyingi sana.
Amen.
Ndio maana kama Yesu ametuokoa, Yesu ametupa nafasi ya kuingia katika ufalme wake, ni lazima tumtumikie Yesu kwa bidii sana.
Amen.
Tumtumikie Yesu kwa bidii sana.
Amina.
Na mlevi huvikwa nguo mbovu. Ulevi ni uharibifu na nguo mbovu ni umaskini.
Amen.
Mtu anaweza kuwa profesa, lakini kwa sababu ya ulevi unamwona kabisa anavaa nguo hata ambayo hajafuliwa,
Amina.
nguo chafu, lakini anaitwa profesa kwa sababu ya ulevi.
Amen. Amen.
Daktari bingwa, lakini kwa sababu ya ulevi anakuwa mtu mwenye nguo mbovu.
Amina.
Umaskini kwa kiasi kikubwa unaletwa na ulevi na ulafi.
Amen.
Mithali 26 mstari wa 9, nisome pale. Mithali 26 mstari wa 9.
Mithali 26 na ule mstari wa 9 nitasoma kwa jina la Yesu. Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi.
Kama mwiba, sema mwiba.
Mwiba kwenye mkono wa mlevi.
Unaoingia wapi? Hem, turudie wote, turudie hapa. Hem, turudie, soma.
Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi.
Kama mwiba unavyoingia kwenye mkono wa nini?
Wa mlevi.
Endelea.
Kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu.
Sasa angalia, mlevi kuna mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani.
Amen.
Tafsiri, mwiba ni nini?
Ni shetani. Ni shetani. Ni shetani.
Mwiba ni shetani. Na ule shetani anaingia kwenye mkono wa mlevi kwa sababu ni mlevi. Kwa hiyo moja kwa moja ulevi unaleta ufukara, roho ya chuma ulete kwenye mikono ya mtu.
Amen.
Ukishindwa kuyajua haya, kusaidika na kufunguliwa kwako kunakuwa kugumu sana.
Amen.
Ukijua haya, kufunguliwa kwako na kusaidika kwako ni vyepesi sana kwako.
Amen.
Kwa hiyo ulevi kwenye mkono wake kuna mwiba.
Amina.
Mwiba ni chuma ulete, mwiba ni shetani, mwiba ni uharibifu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Watoto wote waliokuwa wanadhiri toka tumboni mwa mama yao, watoto wote waliokuwa wanadhiri toka tumboni, wamama wale waliokuwa wajawazito waliambiwa wasitumie kilevi chochote.
Amina.
Leo hii kuna matatizo ya watoto kwa sababu wamama walikuwa walevi walipokuwa wajawazito,
Amen.
na ile shida ikaenda kwa watoto.
Amina.
Leo nakuta mtoto ni mlevi kushinda mzazi,
Amen.
anakuwa mlevi kushinda mzazi.
Amina.
Kumbe ulianza kumnywesha pombe tangu akiwa tumboni, alizoea pombe tangu akiwa, kwa sababu mama mjamzito mtoto wake anakula kila anachokula mama kupitia kitovu.
Tumboni. Tumboni. Amen.
Kwa hiyo unaona vile ambavyo wanawake wajawazito waliambiwa mtoto uliye naye ni mnadhiri, hakikisha hatumii kilevi chochote.
Amen.
Kwa hiyo ulevi unaondoa unadhiri wa Kristo.
Amina.
Ulevi unaondoa kusudi jema la wokovu katika maisha yako.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana Roho Mtakatifu ni kiburudisho. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake anakuwa mtu wa amani na furaha.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake anakuwa na matumaini.
Amen.
Hakati tamaa, hachoki, havunjiki moyo, kwa sababu anaye Roho Mtakatifu aliyebeba ufaraja na kumfariji maishani mwake.
Amina. Amen.
Soma kitabu kile cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 7. Waamuzi sura ya 13 mstari ule wa 7.
Nitasoma Waamuzi 13 na ule mstari wa 7. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake.
Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ile Ya kwanza mstari wa 15. So,
Nitasoma Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakunywa divai wala hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake, mwa mamaye.
kuna wengi huwa wanasema ninapokunywa pombe situkani mtu, sipigani, na kunywa naenda kulala. Ni kweli, lakini umekunywa kilevi. Ni marufuku mtu aliyeokoka kunywa kilevi.
Amen.
Unatengwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kilevi, huwezi changanya na kilevi kingine. Tumesoma hapo habari ya Samsoni, alikuwa tangu tumboni alikuwa ni mnadhiri. Mama yake aliambiwa asinywe kileo chochote.
Amen.
Tumemwangalia Yohana Mbatizaji tangu tumboni, mama yake aliambiwa asinywe chochote.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa nini? Point ni hii. Ulevi au mlevi huingia umaskini.
Amina.
Roho ya ulevi ni umaskini.
Amen.
Na hata kama mtu alikuwa na mafanikio, anapoanza kuwa mlevi kupindukia, lazima mafanikio yake yataanza kurudi nyuma.
Amina.
Ataanza kurudi nyuma kimafanikio.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini pia ulevi unabeba roho ya mauti.
Amina.
Ulevi unabeba roho ya nini?
Ya mauti.
Walawi sura ya 10 mstari wa 9. Kwa nini? Ngoja nikusaidie. Ulevi ni uchungu na mauti ni uchungu. Ngoja nirudie. Ulevi ni uchungu na uchungu ni mauti. Ukiona mpaka mtu anafikia hatua anajinyonga, maana yake kuna maana yake ana uchungu. Sasa ulevi, moja ni chachu, mbili ni uchungu. Huwezi ukasema nina mapito magumu, kwa hiyo nakunywa pombe kupunguza mawazo. Huwezi kupunguza mawazo kwa kunywa pombe.
Amen.
Unayahairisha mawazo, yanarudi baadaye. Tena hujapunguza mawazo, zaidi ya yote na hela yako imeliwa.
Amen.
Pombe haishauriwi mtoto kutumia kwa sababu ina madhara.
Amina.
Hawa watu hawajui mambo ya kiroho, lakini wanasema pombe asitumie mtu chini ya miaka 18.
Amen.
Hawajui mambo ya kiroho, lakini anakuambia pombe asitumie mtu chini ya miaka mingapi?
18.
Maana yake pombe ina madhara. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Leo uwe tayari kuangamiza na kuteketeza kila roho ya ulevi na ulafi uletao umaskini kwenye ukoo.
Amen.
Ukiona mtu ashangilii ujue ndo anahusika. Ukiona mtu anashangilia ujue huyo ameacha kuwa mlevi kabisa.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengine wanasema ulevi ndo unaleta hela, hata ukahaba ndo unaleta nini?
Hela.
Maana yake ndo mzuri.
Hapana.
Mtu analala na mwanaume anapewa laki, anapewa 50,000 kwa siku. Si kila kinacholeta hela ni halali kwako.
Amen.
Mwambie mwenzako, si kila kinacholeta hela ni halali kwako.
Si kila kinacholeta hela ni halali kwako.
Yesu akusaidie.
Amina.
Mimi naamini hatua kwa hatua Yesu atakutoa kabisa kwenye ulevi.
Amen.
Utaacha kabisa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kule kwenye dini ya wakatazi, kwa sababu kule hakuna kufunguliwa.
Amina.
Kule ni vifungo.
Amen.
Kuacha ulevi ni kufunguliwa.
Amen.
Kuacha ulevi ni kutolewa katika nira za giza.
Amina.
Kuacha ulevi ni kutoka kwenye majini, mapepo, mizimu, mikataba, falme za kuzimu.
Amen.
Kwa hiyo unapofunguliwa, unapotolewa katika ulevi, maana yake Yesu anakupa kibali cha mafanikio.
Amina.
Hata hela yako ikiwa ndogo utaanza kuiona kwa sababu umeacha ulevi.
Amen.
Utaanza kuona vile Yesu anavyoanza kukufanikisha.
Amina.
Ukiacha ulevi unaanza kufanikiwa.
Amen.
Unaanza kupiga hatua.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Niliwahi kuona familia moja ambao wenyewe wote ni walevi. Na kila anayefanikiwa baadaye wote wanakuja kufilisika, wanarudi chini kabisa.
Amina.
Lakini ni ulevi. Kwa ulevi unaleta umaskini. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna vitu ambavyo unapoviacha Yesu anaanza kuwa upande wako.
Amina.
Yesu anaanza kuwa upande
wako.
Ulevi ni network ya wachawi. Ulevi ni network ya wachawi.
Amina.
Mtu anapologwa anatupiwa roho ya ulevi.
Kweli.
Mwingine anasema sioni hela. Huwezi kuona hela wakati ni mlevi.
Amina.
Wengine mpaka wana mikopo ya ulevi. Yaani mtu ana bili, analipa bili ya ulevi.
Amen.
Kama vile mtu anavyolipa kodi ya nyumba, yeye analipa kodi ya ulevi.
Amina.
Yaani mpaka mwezi ufike ameshakopa bia 20, bia 10. Na mwisho wa mwezi analipa madeni ya pombe.
Yesu atusaidie.
Ile ni roho ya umaskini.
Amen.
Sema naikataa kwenye maisha yangu.
Naikataa kwenye maisha.
Sema naikataa kwenye maisha yangu.
Naikataa kwenye maisha yangu.
Sema naiondoa kwenye maisha yangu.
Naiondoa kwenye maisha.
Sema ninaifuta kwenye maisha yangu.
Naifuta kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaiondoa.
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 Na sababu inaonyesha watu wengi wanakuwa katika hali ya kuzeeka mapema ni ulevi. Ulevi unazeesha mtu mapema.
Amen.
Ulevi, mtu akiwa ni mdada anaanza kuonekana kama bibi.
Amen.
Kijana anaanza kuwa kama mzee.
Amen.
Ulevi unazeesha.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema navunja roho ya ulevi inayoleta umaskini kwenye maisha yangu.
Navunja roho ya ulevi inayoleta umaskini kwenye maisha yangu.
Ninakataa, ninabomoa, ninaharibu kila roho ya ulevi.
Ninakataa, ninabomoa, ninaharibu kila roho ya ulevi.
Haina nafasi kwenye maisha yangu.
Haina nafasi kwenye maisha yangu.
Ninaikataa, ninaikataa.
Ninaikataa, ninaikataa.
Watu wengi wanafikiri pombe ni kama heshima. Anapokaa kwenye kiti kirefu pale, anazunguka kaunta, anaona ameshinda matatizo yote ya duniani.
Amen.
Sasa kile kiti kinamzungusha. Halo?
Amen.
Lakini nikwambie kitu kimoja, ulevi ni umaskini.